Mashabiki wa klabu ya Yanga mjini Babati mkoani Manyara wameendelea kuiadhimisha wiki ya mwananchi kwa kufanya matukio mbalimbali ikiwemo suala la kuwachangia watoto yatima. Hapa baadhi ya mashabiki wanazungumzia tukio hilo.
Naitwa Ismail Paul, makamu mwenyekiti wa tawi la Yanga Manyara, naishi Babati. Kila mmoja anajua mimi ni Yanga. Mimi ni mshabiki wa Yanga. Tena sio mshabiki, ni mwanachama wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, maana nina kadi.
Hebu tuambie sasa, wiki ya mwananchi mnakwenda kuiadhimisha vipi?
Wiki ya mwananchi tulishazindua klabu kama taifa kule walishazindua tarehe 22, na sisi kama mkoa ambaye tuko Manyara, hususan Babati mjini, nazungumzia Babati mjini ndio leo na sisi pia tulizindua tarehe 23 kwa kuhamasisha wenzetu ambao ni wanachama wa klabu ya Yanga, washabiki na wapenzi wa klabu ya Yanga kujigusa kwa chochote ulichonacho ili tuweze kuwatembelea watu wenye mahitaji maalum. Naposema hivyo, kuna wazee, kuna wajane, kuna watoto yatima. Kwa hiyo tulizindua hilo na hitimisho lake ni kesho tarehe 27 tutaanzia safari yetu hapa kwenda kwenye kituo cha watoto yatima kiko karibu na shule huko.
Lakini mpaka sasa hivi kimwamko ukoje katika kuadhimisha hii wiki ya wananchi na katika mambo ambayo mnakwenda kuyafanya?
Ni sio mwongo, ni sio mnafiki. Kwa kweli watu wanapenda jambo hilo, hasa washabiki wa Yanga wamelipokea kwa mikono miwili, wamefurahi kwa siku hiyo, na naamini kesho tutaanzia safari hapa kwenda Dar es Salaam kuungana na wenzetu ambaye wengine wako njiani, na sisi kesho tutaondoka kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya kuhitimisha siku hiyo ya mwananchi ambaye kilele chake tarehe 29. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia majembe yetu mapya, wachezaji wetu wapya na wale wa zamani tutakwenda kuwaangalia, hususan ni kama Heritier Makambo mara karudi nyumbani. Hivyo tutakwenda tarehe hiyo 29. Safari itaanzia hapa Tawini kuelekea Dar es Salaam. Tutaondoka hapa saa 10 ya jioni ya tarehe 27.
Kwa mimi kwa jina naitwa Idi Rashidi Mwango. Ni mkereketwa wa Yanga na ni mwanachama wa Yanga. Sisi kama tawi la Babati tumejiandaa na wiki ya mwananchi vizuri sana. Kwanza tumeshakusanya vitu vingi vya kupeleka kwa watoto yatima ambao tunategemea kuwapeleka kesho kuanzia saa 4. Kuna kila vitu kununua vingi sana. Kuna mahindi, kuna sukari, kuna mafuta, taulo za watoto wa kike, kuna makorokoro yako mengi sana. Kwa hiyo watu wamejitahidi sana kuchanga na tumeshaandaa tayari. Kwa hiyo tuko vizuri. Kwa hiyo kesho saa 4 tutakusanyana hapa kwenye tawi, tunaanza safari ya kwenda kwenye kituo cha watoto yatima pale Babati Day. Tumeguswa kufanya hivyo kwa sababu timu yetu ndio kauli mbiu yetu. Kwa maana lazima kinachopatikana kwenye timu yetu tunarudisha kwa wananchi wenyewe. Kwa hiyo tumeamua kufanya hivi kutoa msaada kwa wale wenzetu ambao hawana uwezo ili kusudi wajue kana kwamba Yanga kumbe inasaidia. Sio sisi tu kujifurahisha tu, hapana. Tunarudi tena chini huku kuwasaidia wale ambao na wenyewe wajisikie kama wapo kwenye miongoni mwa watu wanaitwa wananchi.
Labda mpaka sasa hivi mwamko ukoje kwa wananchi wenzenu ambao wamejitokeza kuchangia, lakini kushiriki katika zoezi zima la kurejesha tabasamu kwa watu ambao wana uhitaji wa hivyo vitu?
Ni mazuri, wameitikia sana. Moja wapo ukimuona kama huu sasa tayari ameshaleta hapo, nafikiri mchele ndio umeingia huo. Kwa hiyo watu wamejitokeza bado, na hapa mimi ofisini hapa nimekaa kwa kusubiri kupokea vile vitu ambao watu walikuwa wameahidi kuleta. Kwa hiyo hapa naendelea kupokea vitu na kama nilivyokutajia vile vitu ni vingi sana. Kwa hiyo watu wameitikia sana. Na nina uhakika mpaka kesho tutaviweka wazi na tutatafuta tena watu wa TV kama ilivyo wewe ili kuangalia na kurusha kule makao makuu wajue tulichofanya sisi kwenye tawi letu la Yanga Babati.
Pengine tukio kama hili ni mwendelezo ama ni kwa mwaka huu tu?
Ni mwendelezo. Hili tukio hili ni mwendelezo kwa sababu hata mwaka juzi tulifanya, mwaka jana tumefanya na mwaka huu tunafanya, hata mwaka kesho tutafanya. Kwa sababu hii ni kanuni ya timu yetu kwamba ni mwendelezo, sio kana kwamba tunafanya kwa muda tu. Kwa hiyo tutaendelea kufanya. Kesho asubuhi tutaanzia hapa kwanza asubuhi. Tutachukua vile tulivyovikusanya kupeleka kwenye kituo cha watoto yatima. Tukishamaliza kule tunarudi sasa kujiandaa na safari ya kwenda Dar es Salaam. Kwa hiyo tunategemea kwenye saa 10 tunaanza safari ya kutoka hapa Babati kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya sherehe yetu ya kilele cha siku ya mwananchi tarehe 29 hiyo ya Jumapili ijayo. Kwa hiyo kama unataka uje baadaye uje uone kana kwamba amsha amsha watu watakuwa wengi sana. Japo kwa watakaenda nafikiri kwenye labda watakuwa 30 au 45, lakini kutakuwa na watu wengi ambao tutaagana, tutakuwa na kama shamra shamra kuendelea Wiki yetu ya mwananchi. Kwa hiyo kesho ukifika utakuta kuna mambo mengi ambayo yanasherehesha wiki yetu ya mwananchi.
Asante kwa kuitazama Global TV. Mimi naitwa Marcel Lazaro kutoka
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.